Chama cha Mapinduzi CCM kimewaomba Watanzania kuendelea kukipatia ridhaa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Na katika michezo imeelezwa kuwa uwepo wa wachezaji wa kigeni nchini ni chachu ya ubora wa ligi za Tanzania. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Ramos na tunaanza taarifa yetu ya habari. Chama cha Mapinduzi CCM kimewaomba wananchi kuendelea kukipatia ridhaa ya kuongoza katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu ili kukiwezesha kukamilisha vipaumbele vilivyoainishwa kupitia ilani ya uchaguzi pamoja na kulinda umoja, amani na mshikamano.
Kwa hiyo yule anayesema hamna lolote, yeye ndiyo sio chochote.
Mbele ya maelfu ya wakazi wa jiji la Mwanza, makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara Stephen Wasira anawasilisha ombi hilo kwenye mkutano wa hadhara kumkaribisha jijini Mwanza, ikiwa ni mara ya kwanza tangu ashike wadhifa huo ndani ya chama.
Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni mrithi halali wa mikoba ya TANU na Afro Shirazi, na imerithi misingi na shabaha tulizojiwekea kama taifa, na shabaha kubwa ambayo tunayo ni kuinua hali ya maisha ya watu.
Pamoja na mambo mengine, akaenda mbali zaidi kwa kutilia mkazo umuhimu wa CCM kuendelea kushika dola kwa kumpatia ridhaa ya kuongoza kipindi cha pili Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kazi inaendelea, haiendelei? Tulikuwa na mgao wa umeme, lakini kazi hiyo inayoendelea imeondoa umeme nini, mgao wote. Mwanza mlikuwa mnapata matatizo ya umeme, kufanya nini? Kustuka stuka. Sasa naambiwa unaanza kuwa sawa na utakuwa sawa.
Kisha matunda yatokanayo na serikali ya awamu ya sita yakaainishwa japo kiasi, kati ya mengi yaliyofanyika kwa ufanisi mkubwa.
Kwa mara ya kwanza jimbo la Nyamagana tumepata fedha zaidi ya bilioni 400. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, napigia mstari bilioni 400 kutekeleza miradi ya maendeleo.
Nikushukuru sana mkutano mkuu wa CCM Taifa kwa kupendekeza jina la Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee katika uchaguzi wa 2025.
Kwenye mkoa wetu umesikia yote aliyoeleza na wabunge, amesimamia vizuri ilani kwa ya uchaguzi kwenye mkoa wetu, kila kitu kimetekelezwa. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wabunge na madiwani.
Ikiwa ni mwendelezo wa mikutano mbalimbali ya hadhara ya kumkaribisha makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara CCM, imeridhishwa na mapokeo ya wananchi baada ya kuzungumza nao ana kwa ana kama njia pekee, yani kutesti mtambo. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Kufuatia sakata la mgogoro wa eneo la Kitalu A uliosababisha kufungwa kwa ofisi ya ardhi kwenye halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, baadhi ya wananchi wanaodai kuporwa maeneo yao na kuuzwa kwa watu wengine wamemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati mgogoro huo ili waweze kupata haki yao.
Wakiongea na Channel 10, baadhi ya wananchi hao wakiwa kwenye eneo la Kitalu A, mahali ambapo ndipo palipo na mgogoro huo wa muda mrefu, wamesema.
Changamoto ni eneo langu limechukuliwa likauziwa matajiri. Tangia lichukuliwe lina mwaka wa 12 huu. Bado tunahangaika. Waliotutetea mpaka sasa hivi wamefanya kazi ya bure. Kila siku kila siku nenda rudi. Tunaomba utusaidie sisi wanyonge.
Ombi langu kwa Mheshimiwa Rais kama mama yetu, tunaomba atusimamie sisi wanahandeni tuweze kukabidhiwa barua, kwa sababu mkuu wa wilaya alishatukabidhi rasmi maeneo yetu. Tunachotaka ni barua ya kuthibitisha kwamba maeneo yamerudi mikononi mwetu.
Wananchi hao pia wametupa lawama kwa kamishna wa ardhi mkoa wa Tanga kwa madai ya kuendeleza mgogoro huo ambao viongozi mbalimbali wa chama na serikali wilayani hapa wamefanya juhudi za kuutatua kwa kutoa maelekezo ambayo mpaka sasa bado hayajafanyiwa kazi.
Baraza la madiwani walikishirikiana mkuu wa wilaya pamoja na Chama cha Mapinduzi, wote walitoa agizo maeneo turudishiwe, lakini mpaka sasa Mimi ninavyoona wanadharau hawa viongozi tulionao hapa, kwa sababu kamishina kapewa agizo ili amalize mgogoro huu na mpaka hivi sasa hajamaliza. Kwa hali hii mimi kama mzee naona kwamba labda anadharau hawa viongozi wakuu wetu tulionao hapa.
Anatengeneza mgogoro hauishi kamishna. Yeye ndio kikwazo kikubwa na yeye ndio anasababisha haya yote. Matajiri wanakuja wanamwaga mawe kwenye viwanja vyetu, ukiwaambia wanasema sisi tuna hati. Wanatoaje hati ndani ya mgogoro?
Kamishna wa ardhi mkoa ni mtu mmoja mbaya sana na anasababisha kutokea hatari kubwa sana hapa, watu kuja kuuana. Kwa mfano, namtuma mtu tajiri kama Mushi anakuja kumwaga mawe hapa. Leo mimi kwenye eneo langu ninamkuta, unafikiri kutatokea kitu gani? Wakati mimi ninao familia, ninao ndugu zangu. Unaenda upande wa pili kuna mawe yamemwagwa na tajiri anaitwa Rashidi, ana sheli pale kwa Chaga.
Juhudi za kumtafuta kamishina wa ardhi mkoa wa Tanga kwa njia ya simu ili kupata ufafanuzi juu ya malalamiko ya wananchi hao zimegonga mwamba baada ya simu yake ya mkononi kuita muda mrefu bila kupokelewa. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu wanaotokana na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF wameiomba serikali kuwapa 100% ya mkopo wa elimu ili kukidhi mahitaji ya kielimu pamoja na mahitaji mengine yatakayowapatia utulivu katika utafutaji wa elimu. Wanufaika hao wamesema kwa sasa wapo wanaopata 63% na wengine 55%, hali inayowafanya kuwa na wakati mgumu kutokana na wazazi wao kushindwa kujazia asilimia zilizobaki na kuwa na wakati mgumu vyuoni na hata baadhi kuzuiwa kufanya mitihani.
Ni mabanda ya maonyesho ya maadhimisho ya miaka 20 ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Katika mabanda haya ya maonyesho yaliyopo Mnarani Kisonge, Channel 10 inakutana na wanufaika na kuelezea furaha zao za kielimu walizopata na changamoto zao kwa sasa.
Niliumia sana baada ya kusikia wazazi wangu wakisema kuwa hawana uwezo wa kunisomesha, ila baada ya kukaa kukaja mchakato wa huu mfuko wa TASAF, na nashukuru Mungu mzazi wangu alionekana na akaandikwa jina na mie nikapata kunufaika na hii TASAF.
Pesa ambazo zilikuwa zinapatikana tulikuwa tunatumia katika kuendesha masuala yetu ya masomo, si mimi tu kwa nyumbani, lakini bali hata wale familia, wanafamilia wenzangu, kwa mfano kama ndugu zangu.
Mbali ya kuishukuru serikali kupitia TASAF kwa ukombozi wa kielimu kwao, wanaiomba pia serikali kuongezea mkopo, kwani hali za familia zao zinahitaji bado kusaidiwa.
Nipo katika elimu ya juu, namaanisha chuo kikuu, na niseme asante sana kwa msaada huo.
Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Tanzania ituwekee at least ile 100%, kwa sababu hata hicho kipato ambacho tunakipata bado hakikidhi na familia zetu bado hazimudu kulipa kile kiasi kilichobaki.
Afisa ufuatiliaji TASAF makao makuu Ramadhan Mandari ameshukuru bodi ya mikopo kwa kukubali kwake kutoa mikopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi wanaotokana na kaya maskini, lakini bado anaiomba bodi hiyo.
Mkuta mwanafunzi anapewa 600,000 kwa semista, anachukua 400,000 nzima anaongezea pale, kwa sababu familia haina uwezo wa kulipa. Kwa maana ile fedha anayolipia pale anabakiwa na 200,000. 200,000 anaweza kujikimu vipi kukaa maisha ya mjini? Kwa maana bado anasema kwamba ni tatizo kwao. Kwa hivyo tunaiomba bodi ya mikopo, ikiwa pana uwezekano basi hawa vijana wapewe 100%, kwa sababu ukizingatia wanatoka kwenye kaya maskini, na kaya maskini hizi ni kweli kaya maskini kweli kweli.
Meneja utawala bodi ya mikopo ya elimu ya juu Claude Kasmir amesema bodi ya mikopo imekipokea kilio cha wahitaji.
Tunaangalia namna gani tunaweza kupata vyanzo vingine vya kipesa ili basi mfuko uweze kuwa mkubwa na kuhakikisha basi wale wote ambao wanakuwa wenye malengo, amini wahitaji wa mkopo wa elimu ya juu wanaweza kupata mkopo huu. Kwa hali kadhalika ni kwamba hata hawa ambao tunasema kwamba wakaya maskini kutoka TASAF, lengo kubwa ni kwamba kila mtu aweze kupata 100%.
Maonyesho ya miaka 20 ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu yanafanyika katika viwanja vya Mnara wa Kumbukumbu Kisonge mjini Unguja. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT imewataka wanafunzi wa kike katika shule za sekondari nchini kujiunga na kozi za sayansi ili waweze kunufaika na ajira za moja kwa moja zitokanazo na elimu ya vitendo.
Awareness imeongezeka kwa watu kujua kozi za science, kujua DIT inafanya nini.
Hesabu mara nyingi watu tunaiona kwamba ni ngumu, Lakini hesabu unahitaji kuipenda.
Wito huo umetolewa na afisa miliki na mazingira kutoka DIT Doris Mgogo kwenye kilele cha siku ya wanawake na wasichana katika taaluma za STEM, wakati akiwahamasisha wanafunzi wa kike wa shule ya sekondari Pamba jijini Mwanza kujiunga na kozi za sayansi.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa support kupitia mradi wa EASTRIP ambao unatekelezwa na DIT. Toka mradi huu umeanza miaka 5 iliyopita, tumeweza kuongeza enrollment ya wanawake na wasichana kujiunga na kozi za STEM, lakini pia kumekuwa na ufadhili wa watoto wa kike.
Tulichokibaini katika hasa hasa katika chuo chetu, enrollment ya wasichana ilikuwa iko chini sana. Unaweza ukakuta darasa maybe na watu 50, lakini kati ya hawa maybe less than 10 wanakuwa ni wanawake. Kwa tukaona kuna gap kubwa baina ya enrollment ya wanawake na wanaume. Ndio maana tukaanzisha hizi campaign.
Kutokana na umuhimu wa masomo ya sayansi, baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Pamba wanaeleza mitazamo yao.
Wametupa hamasa kwamba masomo ya sayansi ni bora. Mimi niko kidato cha pili, lakini nimehamasika kwamba nisome sayansi. Kwa masomo ya sayansi mojawapo ni hesabu, chemistry, biology na mengineyo.
Familia zetu hazina kwenye attitude za kusomesha, zimewafeva sana watoto wa kiume, na mtoto wa kike anajikuta anapatwa na changamoto nyingi kama vile kazi za nyumbani, kuosha nini watoto, kufanyaje. Kwa hiyo hizo shughuli zinamfanya aweze kukosa muda wa kufanyaje, wa kusoma.
Ninapenda kuhamasisha wasichana wengi wote wanafunzi wabadilishe mtazamo wao juu ya masomo ya sayansi. Masomo ya sayansi sio masomo magumu, bali ni masomo yenye uwezo na yenye uwezo wa kufungua fursa kwa wanafunzi.
Matarajio ya taasisi ya teknolojia Dar es Salaam DIT kupitia hamasa hii ni kuondoa pengo lililopo kati ya wanafunzi wa kike na wa kiume wanaochukua kozi za sayansi baada ya kubainika kuwa wanafunzi wa kiume ni wengi kuliko wanafunzi wa kike katika mchepuo huo. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Viongozi wa Umoja wa Maimamu Tanzania wamesema wataendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha inasaidia katika swala la somo la elimu ya dini ambalo linaleta matokeo mazuri kwa vijana wa Kitanzania mara baada ya kupitishwa rasmi katika mtaala wa sera ya elimu uliozinduliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, viongozi hao wamesema kurasimishwa kwa somo la dini mashuleni kutafungua fursa za ajira kwa vijana waliosomea masuala ya dini na kupunguza wimbi kubwa la watu hao ambao walisahaulika kipindi kirefu, na kwamba elimu hiyo itawasaidia watoto kupata malezi ya kiroho mapema wakiwa shuleni. Viongozi hao pia wametoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukubali na kuridhia somo la dini kuingizwa katika sera ya mtaala mpya, huku wakiwapongeza viongozi wa Wizara ya Elimu kwa kufanikisha somo la dini kuwa rasmi mashuleni kuanzia ngazi ya awali hadi elimu ya juu.
Tunatambua baada ya kuwa serikali imepitisha haya masomo, tuna uhakika kinachofuata sasa ni kuajiri walimu kama walivyoajiriwa walimu wa masomo ya hesabu, walimu wa masomo ya Kiswahili, walimu wa masomo ya Kiingereza pamoja na masomo mengine.
Katika hatua nyingine, viongozi hao wakapata nafasi ya kuzungumzia mkutano mkuu wa jumuiya hiyo utakaofanyika tarehe 16 na 17 Februari mwaka huu, itakayoanza na semina elekezi kwa maimamu na viongozi wengine juu ya namna bora ya uongozi katika maeneo yao na waumini kwa ujumla.
Kwa hiyo sisi katika mkutano huu takriban ambao utakuwa na wanachama zaidi ya 500 kutoka katika nchi mzima Tanzania, tutaijadili katiba na kuweza kuipitisha ili iwe ndiyo mwongozo rasmi wa maimamu katika kwenda na kuweza kuyafanya majukumu yao.
Kuratibu mafunzo ya uongozi ambayo tunaamini kwamba uwepo wa mafunzo ya uongozi utawasaidia maimamu kuendesha kwa weledi na kuwezesha kufikia yale malengo mbalimbali ya waumini ambao wanatarajia wafikie katika upande wa maendeleo ya imani yao.
Ni kuwawezesha watu kupata fursa za pamoja. Tunafahamu kwamba kuna vitu ambavyo huwezi ukavipata kama hauko pamoja. Tunafahamu ziko fursa ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezirudisha za mikopo ya halmashauri kwa maana ya 10%. Ile mikopo huwezi kuipata kama hauko katika vikundi. Kwa maana yake sisi kama taasisi ya Elimu Vikoba Tanzania tunakuwa tunawakusanya watu, tunawaonyesha hizi fursa, namna ya kuziomba na namna ya kuzipata.
Kutoka Dar es Salaam, Fatma Hassan, Channel 10.
Bodi ya wadhamini wa Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA imeuagiza uongozi wa Shirika la Hifadhi za Taifa kuharakisha ujenzi wa barabara ya Lobo Seronera pamoja na uwanja wa ndege wa Seronera ndani ya hifadhi ya Serengeti vinavyojengwa kwa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kukamilika haraka ili huduma za kitalii ziweze kukua zaidi. Wajumbe wa bodi hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi ya bodi hiyo CPA Hadija Ramadhani wametoa kauli hiyo wakati wa ziara yao ya kukagua ujenzi wa miundombinu katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Awali akitoa maelezo kwa bodi hiyo, mkuu wa hifadhi ya taifa ya Serengeti, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhifadhi Stefano Msumi amesema mpango huo unalenga kuboresha miundombinu na kuongeza idadi ya watalii kwenye hifadhi hiyo ambao ni kinara katika utalii hapa nchini.
Kwa mantiki hiyo tunashukuru sana sana, tunaishukuru serikali ya Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuwezesha, kutupa nguvu ya kuhakikisha kwamba haya yote yanafanyika na kuhakikisha kwamba miundombinu ya viwanja vyetu vinakuwa katika hali nzuri ili shughuli za utalii ziendelee. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa juhudi kubwa na kuhakikisha kwamba hii kazi inakamilika haraka. Kwa mantiki hiyo, naiomba management pamoja na juhudi kubwa ambayo mnaifanya, muongeze juhudi ili kuhakikisha kwamba hili suala linakamilika kwa muda mfupi, ili watalii wetu waweze kuendelea na shughuli zao kwa amani na kwa usalama zaidi, waenjoy maeneo yetu ya hifadhi.
Barabara hii ndio kiunganishi cha uwanja mkubwa ulioko Lobo ambao umekarabatiwa hivi karibuni na umekamilika na ndege zinatua, pamoja na uwanja wa Seronera ambao unaendelea sasa hivi kukarabatiwa. Kwa hiyo wageni wanaweza wengine wakitua kule Lobo wakaendelea kwenye makambi ambayo yako karibu na ukanda wa Lobo, wanaweza pia kuungana na au kusafirishwa au kwenda mpaka kwenye uwanja huu wa Seronera na wakaweza kuruka na wengine wakaweza kupokelewa kwa ajili ya kutembelea kwenye hifadhi hii.
Nashukuru jitihada zinaendelea kufanyika, tumeshaona kuanzia mbele ya Mbuzi Mawe hapo katikati mpaka Seronera, greda imeshapita, pamechongwa vizuri, imebaki tu kipande kidogo, na tunaona mnakagua na daraja hapa, ina maana tayari iko kwenye plan madaraja. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda tutakuwa salama kabisa.
Na sasa ni habari za michezo ambako tunaelezwa kuwa uwepo wa wachezaji bora wa kigeni kwenye timu tofauti ni sehemu ya chachu ya ubora wa ligi ya Tanzania kutokana na ushindani kuongezeka zaidi ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
Hayo yameelezwa na aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Imani Kajula, ambapo amesema kwa sasa ligi imekuwa shindani kutokana na uwekezaji wa vilabu vyote kama ilivyo kwa wakongwe Simba na Yanga.
Ukiangalia kwenye uchezaji, timu nyingi ambazo zamani tulikuwa tunaziona ni timu ndogo zimeanza kujenga kujiamini sana na kuweza kucheza na timu tunazosema ni kubwa. Na hili pia linaendelea kupunguza yale mawazo ya watu walikuwa wanasema kwamba timu kubwa zinafifisha nafasi ya vijana wa Kitanzania kuweza kupata nafasi ya kucheza. Ukiangalia mechi za hivi karibuni zimedhihirisha wazi kabisa kwamba hata wazawa wa Tanzania wana vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wa nje inaongeza hamasa na ubora wa ligi yetu.
Sambamba na hilo, Kajula amesema uwepo wa ligi bora na shindani kunachochea maendeleo ya mpira wa miguu nchini.
Ligi inapokuwa hivi yenye ushindani mkubwa hivi, ndipo unapopata maendeleo makubwa kuliko timu moja iwe imeiacha nyingine mbali sana. Maana yake inaonyesha kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya vilabu hivi vinavyoongoza ligi. Kwa naamini tunaenda vizuri kama Tanzania, na CHAN na AFCON italeta mabadiliko tena mengine makubwa zaidi, kwa sababu sasa tutakuwa tuna viwanja vingi vya mazoezi na viwanja vingi vya mechi. Kwa hata hizi program na ushindani huu utaenda kuzalisha vipaji vingine vingi zaidi.
Shabani Mpute, Channel 10 Michezo.
Naam, mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.